Sana. Wanabunge tibim, wanabunge talala. Haya, kwa majina mi naitwa Victor Mjuka, small body with big brain, #GameChanger, mkaji wa Choka, mwanabunge gangari na pia supporter 001 ya Babu Owino, mbunge wetu wa Embakasi East na pia gavana mtarajiwa la jimbo la Nairobi. Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Hapo vipi? Si hapo iko sawa? Sasa leo nataka kujibu wale ambao wanaeneza propaganda na kusema ya kwamba ati Babu afai kuwa gavana wa Nairobi. Sisi wacha nikuambie, na nataka kuanza na siasa ya ODM. With ODM, hata last election Babu Owino alilia ya kwamba tumechezwa. Saa hii unaona kweli tulichezwa. Sisi kama tulikuwa chief maagenti hata hapa Maua, pesa haikukuja, pesa ilikuja after 5 days Ruto ameshatangazwa kama president. Tukajiuliza hii pesa zinasaidia nini? Because hii pesa ingesaidia wakati watu agents walikuwa kwa polling station wanachunga kura, wangeweza kukaa kwa station wakikaba mpaka pale Embakasi Aviation without pesa. Hakuna vile wakule, watu wajui mahali vile wanalala na wako na familia. Hii watu kweli walichezea Raila, na hata Babu alisema ukweli, alilia immediately ya kwamba we have been conned. It is true, tunakubali ya kwamba we were conned, si ndio wananchi? Sasa tunataka kuambia kwanza wana ODM ya kwamba nyinyi haitakuwa wakati mnaenda kwa beginning power na kutafuta uongozi, mnatuambia sisi tukae ndani ya ODM, na mnataka kupiga wale viongozi ambao wamejua wananchi wanaishi vipi, wananchi watoto wao wanaenda vipi. Tunaambia wana ODM kama hakuna Babu hakuna ODM. Tulikuwa kwa ODM kwa Raila, Raila alikuwa mtetezi wetu, lakini wenye wamebaki sasa wamekuwa ni matumbo crack, wanajipigania tumbo yao na watoto yao. Kwa hivyo mimi ninasema kama mbunge wangu wa Embakasi East, mpigania haki ya wananchi, na tumeona hata basari umeweka wazi, wewe kama wana ODM hata kutambua, then wewe ndio chama yetu. Babu Owino, mimi nasema wewe ndio chama yetu. Na wananchi wanalia, vijana tulipromisiwa kazi mpaka government hii ilisema ya kwamba wifi itakuwa kwa kila soko. Ninawauliza, mumezaenda soko yenye iko wifi? Walisema ya kwamba vijana watapelekwa Dubai na makazi zingine digital, hii serikali ya digital. Vijana mumeandikwa kazi? Walisema ya kwamba hakuna kijana atadhulumiwa na kupigwa risasi. Si vijana wanapigwa risasi? Sisi mimi ninasema sasa kama sapota wa Babu Owino, sasa tunasimama na wananchi, na Babu Owino Sakaja ameshashindwa na kazi. Leo mimi nilikuwa town, town imekuwa kama kijiji. Town imeharibika, mix up kila mahali unaangusa manyanya imejaa town, takataka na kila kitu. Babu Owino kuja osha jiji la Nairobi. Wengine wanasema ati oh, tangu Babu akuje sijui ameshafanya nini. Mimi ninataka kuambia nyinyi, kulikuwa na wabunge ambao walikuwa hapo nyuma, watu kama wakina John Omondi alikuwa mbunge. Hii barabara ya St Michael mpaka inaunganisha Utawala haikuwa imejengwa, imejengwa wakati wa Babu Owino.
Wenye wanazungusha wanachukua tu crowd. Akapi nani?
Hapa Chokaa hii barabara ya kutoka kwa stage kwenda Maua Primary haikuwa inapitika.
Fiber. Sijui ameenda. Niite huyu jamaa huyu.
Babu amejenga ama hajajenga? Hii barabara ya kutoka inasavwa na bodaboda kupanda hapa chini hadi juu, Babu amejenga ama hajajenga?
Ile crowd isonge ndani. Ndani. Ingie ndani.
Ukienda Maua kulikuwa na madarasa chache sana na chafu chafu.
Hatutaki wasonge wanazungusha tu kiwa nini.
Sasa hii ukienda Maua inang'ara. Next tunajenga perimeter wall.
Hawafai kuonekana. Yaani hapo ndio wata nini wata.
Wananchi tuko.
Sasa tunasema ya kwamba kazi yake zamani, ili upate basari, wa viongozi ndio walikuwa wanapewa check na form, alafu wanauzia wananchi. Saa hii Babu Owino anatangaza basari na anagawa peupe mchana, kila mtu achukue bila broking, ama sio hivyo? Sasa ninawaambia hivi, uongozi imefika ya vijana, na tuliambiwa ya kwamba saa hii ni wakati wa vijana. Sisi tunataka kusema ya kwamba Babu Owino go for governor. We are very tired. Wamama wamelemewa, watoto wawezi soma, vijana. Sasa raundi hii sisi, wacha nikuambie, tuta sacrifice once and for all na tuseme ya kwamba our man for governor ni nani? Ni Babu, na ni Babu kwa saa. Asanteni sana. Tunasema ya kwamba hapa tumechoka na siasa ya ubaguzi, tumechoka na siasa ya kudharau mavijana, tumechoka na ile hadi inakaa kama mnyambo wa punda. Babu alilia ya kwamba hii watu walisaliti Raila. After kusaliti Raila wakaua Raila. Saa hii wanakimbia kimbia kila mali ati Raila Raila, zaidi wanasifu. Kama huwezi sifu Mujuka akiwa mzima, wacha kusifu ye kama amesha kufa. Tunaelewana hii vizuri? So kwa hivyo vijana mkae ngangari. Raundi hii tuko nyuma ya Babu Owino, na mimi nita launch campaign kubwa hapa na ni invite yeye na vijana tukue kwa front line ya campaign ya His Excellency our incoming governor Babu Owino. Kwa hivyo kwa hayo machache, sisi tuko lai. Nataka kujibu lai. Unajua Babu amekuwa powerful kama Raila Amolo Odinga. Saa hii ili ukuwe kwa headline, unataka tuguze shati ya Babu Owino ndio watu ya television na kila mtu afanye nini? Akumulike. Na mimi nataka kuambia Babu na wale supporter wanasema oh, Mujuka hii sasa Babu asitembee peke yake. Hata Raila Amolo Odinga ili akuja kwa shupavu, alitizwa, aliruhusiwa marisasi, alifanyiwa nini? Alichapwa hadi kule Mombasa, alifanyiwa vitu mingi ndio Raila akakuwa binadamu. Raila wakati alikuwa anaanza siasa akitoka Ford Kenya, hata wakina Nyong'o, wakina Orengo na wale kadhalika walipinga Raila. Baadaye Raila alikuja akaubika ushindi, au wote wakina Nyong'o wakimfuata. Sasa hata wale wabunge ambao wanapinga Babu, hiyo ndio siasa na hiyo ndio kawaida. Tunajua ya kwamba hapa mbele itabidi wasalimu amri na wajiunge na the movement yenye sasa ya vijana ambayo inaongozwa na His Excellency the incoming governor Babu Owino. Asante sana, wacha nialike Fiber pia sasa.
Faiba, Faiba ongoje kwanza. Faiba ongoje kwanza. We mwanzo kuja hapa. Mjuka. Mjuka.